Rais wa Venezuela Nicolas Maduro ameshinda uchaguzi uliofanyika siku ya Jumapili, hatua inayorefusha utawala wake kwa muhula wa tatu wa miaka 6. Tume ya uchaguzi imesema Maduro ameshinda kwa asilimia 51.2 ya kura. Rais wa tume ya uchaguzi ya CNE Elvis Amoroso amewaambia waandishi wa habari kuwa asilimia 44.2 imekwenda kwa mgombea wa upinzani Edmundo Gonzalez. Matokeo hayo yametangazwa katika wakati wa upinzani wa Maduro walikuwa wanapanga kuyapinga. Jana jioni, wengi wa wanasiasa wa upinzani walikuwa wameanza kushangilia kupitia mitandao ya kijamii wakisema mwelekeo uliokuwa unaonyesha mgombea wao Gonzalez angepata ushindi wa kishindo. Matumaini yao yalitokana na uchunguzi wa maoni ya wapiga kura kuonesha Gonzalez alikuwa akiongoza na alikuwa na nafasi nzuri ya kuibuka mshindi. Tume ya uchaguzi ambao unathibitiwa na watu watiifu kwa Maduro bado haijachapisha matokeo yote kutoka vituo 30,000 vya kupigia kura. Tume ya uchaguzi ambayo inathibitiwa na watu watiifu kwa Maduro bado haijachapisha matokeo yote kutoka vituo 30,000 vya kupigia kura. Upinzani ulisema tangu mapema kwamba unatilia mashaka uhuru uchaguzi huo, hasa baada ya wafanyakazi wake kadhaa kukamatwa. Wawakilishi wa upinzani wanasema karatasi za majumuisho ya kura waliokusanya kutoka kwa mawakala wao wa uchaguzi katika asilimia 30 ya vituo vya kupigia kura zinaonyesha Gonzalez alikuwa ameshinda Maduro. Katika uchaguzi huo wa jana, Maduro alipata upinzani mkali zaidi tangu alipoingia madarakani.
El gallo pinto del pueblo. Aquí está tu gallo pinto victorioso.
Mgombea wa upinzani Edmundo Gonzalez ambaye ni mwanadiplomasia wa zamani alikuwa na uungwaji mkono mkubwa ikiwemo kutoka kwa nyota upinzani Maria Corina Machado ambaye alizuiwa kugombea nafasi yoyote ya kisiasa mwaka jana. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.